Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Uncle Tom Mpanji ni mpashanaji wako kupitia U Media. Nikukaribishe tusafiri sote katika habari njema hii ambayo ninakuletea kwa siku hii ya leo, na ni vema na haki kusubscribe, kushare na kulike, na vile vile maoni yako ni muhimu sana kufuatia taarifa hii unayokwenda kuisikiliza. Ni jubilei ya miaka 40 ya shirika la Wakarmeli nchini Tanzania ama kanisa la Tanzania. Na katika maadhimisho hayo ya jubilei ya miaka 40 ya utume wa shirika la Karmeli katika kanisa la Tanzania, mgeni rasmi alikuwa ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwaswavila Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Na maadhimisho hayo yamefanyika katika kanisa la Bikira Maria wa Mlima Karmeli, parokia ya Kionda, jimboni Morogoro, Septemba 17 mwaka 2023. Katika homilia yake, Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga amewaalika Wakarmeli kwamba wanapomshukuru Mungu kwa jubilei ya miaka 40 ya utume wao nchini Tanzania, watafakari uinjilishaji katika mazingira magumu, ambapo Askofu Nyaisonga amesema Wakristo walio wengi wanaishi katika mazingira magumu yenye miundombinu migumu ambao wanahitaji kuguswa kwa namna ya pekee. Hivyo mapadre na watawa wa mashirika na kijimbo wanapaswa kufika kufanya uinjilishaji zaidi. Tusikie sehemu ya homilia ya Askofu Nyaisonga.
Ambako usafiri ni mgumu, mazingira ya kuishi kule ni magumu, na mara nyingi maeneo hayo hakuna mapadri wa kuwahudumia, hakuna watawa wa kuwahudumia. Mashirika mengine ukiwauliza wanakuambia tutakaa wapi pale? Unamwambia utaenda kukaa wanapokaa watu wale, unaenda kuwahudumia. Anasema haiendani na karama yetu. Ndiyo kweli, watu wengi wamejikusanya mijini, na hivyo huduma za kikanisa za kikuhani ziko zaidi mijini, lakini pia kuna watu wengi vijijini, huko kwenye mazingira magumu. Huko ndipo tunapaswa kujihimiza, mapadri wa kitawa na mapadri wa kijimbo, watawa wote wa kike na wa kiume, kwamba huko nako kuna Yesu Kristo. Huko nako tuweke mkakati wa kufika nao wasikie neno la Mungu, nao waonje kwamba Mungu ametimiza ahadi zake kwao, na wao washukuru kwa kurukaruka. Tathmini inaonyesha kabisa kwenye ugumu wa mazingira pia kuna uhaba wa wainjilishaji. Kwenye ugumu wa mazingira kuna uhaba wa wainjilishaji. Kwa nini hatuoni? Mimi kwa muda niliokaa kama askofu nimewahi pia kutoa mialiko kwa watawa wa kiume. Wengine wakasema tutakujibu, na mpaka leo hawajanijibu, miaka inakatika. Wanasema tutakujibu vizuri, tujibu zuri, tutakujibu baba, wapi unataka twende mahali fulani? Anasema okay, tutakujibu. Bado ninasubiri, labda watanijibu. Mwingine hakujibu, anaishia kusema kwanza sina mapadi wa kutosha, kwanza sina mapadi. Mmoja nilimwambia hivyo kanisa, akasema umetutukana. Nikasema njoo tujadiliane vizuri hapa, tupitie takwimu. Nachotaka kusema ni nini? Kushukuru kunahitaji maneno na matendo, kunahitaji ishara kama zile za simba kurukaruka, lakini pia aliona kunahitajika tendo, na matendo sivyo tunavyotafsiri sisi, tunatafsiri kadiri ya huyo tunayetaka kumshukuru. Anapenda nini? Yeye alipenda nini? Alifanya nini?
Na huko tuweke nia ya makusudi. Kwa hiyo waombi wa Karmeli, mnaweza kuwa wa kwanza kutupa mfano mzuri. Mnapoplani uchungaji wenu, wekeni moja kwa moja pia na nia ya kwenda kule ambako wengine wanashindwa kwenda, kule ambako wengine wanaogopa kwenda. Hii ni ishara nzuri inayosema kwamba hakika sasa Bwana yuko kati yetu na amekusudia watu wake. Yeye alisema sitawaacha, sitawaacha. Ni kweli hatawaacha. Wakati watu tunaogopa vitu vidogo vidogo tu, lakini kama watu wameishi huko na wamefanya utume huko, tusiogope, tukafanye utume huko. Waliotuinjilisha kwanza hawa misionari wa Roho Mtakatifu walioingia kwanza huku kwetu na mashirika mengine yaliyofuata kuinjilisha katika mazingira yetu, hali haikuwa rahisi hivi kwa wakati ule, mwaka 1860 na kitu, hali haikuwa rahisi hivi, lakini walitoka huko kwao ambapo kulikuwa tayari kuna hali nzuri. Kama ni miji tunayoiona leo, mingine ilikuwa uwezo mkubwa huo huo, na usafiri ulikuwepo na barabara nzuri na hali nyingine ya huduma nzuri. Wakaja huku kutembea kwa mguu kutoka Bagamoyo kwenda Tabora, kwenda Ujiji na kwingineko kwa mguu. Wakati huo wanyamapori wamezagaa kila mahali. Walisukumwa na nini? Ninaamini enendeni ulimwenguni kote mkatangaze habari njema kwa kila kiumbe, na wakabatizwe wapate wokovu. Hilo liliwasukuma. Walisikia wenzao wametangulia, ndani ya siku mbili wamekufa kwa malaria ya Bagamoyo. Walisikia wenzao wametangulia, ndani ya muda mfupi wameshambuliwa na wenyeji waliokuwa wanawachuki dhidi ya wageni. Walisikia wenzao waliotangulia wamepata madhara, wameporwa. Bado wamisionari waliendelea kuja na waliendelea bado kuyalenga maeneo hayo ambayo yalikuwa na upagani, yaliyokuwa yanafurahia biashara ya watumwa. Wakaenda kukabiliana na waliokuwa wanafanya utumwa ili mwanadamu huyo apate wokovu. Kazi hiyo haijaisha bado. Tuinjilishe. Kwenye kauli mbiu ya shirika hili, kwa Kiswahili changu wanasema tuwe na bidii katika Bwana Mungu wa majeshi. Zeal, neno la Kiingereza zeal. Zeal linatafsiriwa kama bidii, kama jitihada, kama shauku, kama tamaa kubwa. Hiyo ndio zeal. Na wao kwenye kauli mbiu yao wanasema wawe na zeal, wawe na bidii, wawe na jitihada, wawe na wivu, wivu wa Bwana wa majeshi. Sasa huo ndio uonekano. Mmeuonyesha kwa miaka 40, mafanikio yametajwa kwenye historia, sawa, lakini mnahitaji kuonyesha hiyo zeal, kwa sababu mmeweka wenyewe kwenye kauli mbiu. Eliya alikuwa na zeal, alikuwa na wivu kwa mambo ya Mungu, na kule mlima Karmeli akaonyesha kwamba yeye ana shauku kubwa na mambo yanayomhusu Mungu. Sasa hii iendelee kuonekana ndani ya shirika la Karmeli. Dunia iguswe iseme hakika Wakarmeli wana miaka 40, lakini wanazungumzwa, wanatajwa, si mjini tu, wako kijijini, si kwenye mazingira magumu, mazingira mazuri, wapo na kote wanamtangaza Kristo, wanaonyesha bidii kwamba Mungu anawapenda watu wake na anawahudumia kwa njia ya huduma ya wamisionari hawa. Tunawashukuruni Wakarmeli kwa miaka 40. Kwenye historia yenu inaonekana baada ya miaka 39 shirika katiba zilifanyiwa marekebisho fulani. Miaka 39 tu ndipo hapo akina Mtakatifu Terezia wa Avila na Yohana wa Msalaba wakafanya marekebisho. Na sasa nyinyi mmekaa miaka 40 na mnaanza mkutano kesho. Sisemi mbadilishe katiba, lakini pia msisahau kujiuliza turekebishe nini. Kama Terezia Avila alifanya marekebisho ndani ya miaka 39, nyinyi mmekaa miaka 40. Tazameni utume wenu Tanzania ulivyokaa, semeni tuongeze nguvu wapi, turekebishe wapi, ili miaka 40 mingine tumshukuru Mungu zaidi na Mungu aendelee kutubariki katika utume. Sisi tunawafurahia, tunazidi kuwakaribisha, mueneze utume wenu majimbo yote mkiweza, na watu taifa la Mungu wameonyesha wanapenda huduma yenu. Mungu awabariki na tutaendelea kushirikiana nanyi. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, ni matumaini yangu umepata ujumbe ambao Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas John Mwakyolile Nyaisonga ameutoa wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu ya shukurani ya miaka 40 ya utume kwa shirika la Karmeli katika kanisa la Tanzania. Hivyo nikusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, ninakuaga. Asante na kwaheri.